Nilisema Dodoma na hapa nitarudia kusema. Jenista alikuwa mtumishi wa kweli wa watu wake, na sisi siku zote tunaamini kwamba kiongozi, unapowaza tu kwamba nataka kuwa kiongozi, lazima akili yako ikwambie kuwa kiongozi maana yake kuwa mtumishi wa wenzako. Kuwa kiongozi sio kutafuta kuwa bwana mkubwa, sio kutafuta kuwa mnyanyasaji. Kiongozi anapaswa kutafuta kuwa mtumishi wa wenzake. Kama huna moyo wa kutumikia wenzako, basi huna wito wa uongozi. Ndio maana tunawasisitiza viongozi wetu, ukishaamua kugombea na kushiriki uongozi, wapende wananchi wako zaidi ya chochote. Kuwa tayari kuwatumikia wakati wote. Daima simamia maendeleo yao na mafanikio yao. Wananchi wako wakuone wewe ndio mtetezi wao wakati wote. Na hivi ndivyo alivyokuwa Jenista Joachim Mhagama. Tunaona fahari leo kumsemea, tunaona fahari kumzungumzia kutokana na utumishi wake uliotukuka. Alikuwa mbunge wa viti maalum kwa miaka 5, akawa mbunge wa jimbo kwa miaka 20. Katika kipindi cha miaka 25 ya ubunge wake amekuwa waziri kwa miaka 10. Nataka niwaambieni, katika miaka 15 ya ubunge wake ambapo hakuwa waziri, utumishi wake ulikuwa utadhani ni waziri pia. Kwa serikali, wananchi wamepoteza mtu muhimu. Serikali imepoteza mtu muhimu, lakini Chama cha Mapinduzi pia kimepoteza mtu muhimu sana. Ameshika nyadhifa zote unazoweza kuzifikiria kwenye chama. Amekaa kuanzia halmashauri kuu ya taifa, sekretarieti ya taifa, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kote mchango wake hautaweza kufifia. Ndio maana naibu katibu mkuu wa CCM ameweza kufika kwenye msiba akiwa na sare ya kijani kwa kutambua mchango wa Jenista. Sisi kama serikali tutaendelea kuenzi mchango wa Jenista kwa kuendelea kutambua kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali zake lazima viendelee kuwa watetezi wa wananchi wa chini. Wananchi wenye shida, wananchi wenye matatizo, lazima wakati wote waone Chama cha Mapinduzi ndio chama chao cha kukimbilia. Ikishafika mahala wananchi wanashindwa kwenda kusema matatizo yao kwa viongozi wa chama au viongozi wa serikali ya CCM, maana yake ni kwamba utetezi wetu kwa wananchi umechuja, wananchi wamechoka. Naomba viongozi wote wa serikali wahakikishe kwamba wananchi wa kawaida ndio wanakuwa kipaumbele chao katika maisha ya kila siku. Na tukishaweza kuwatumikia wananchi kwa ukamilifu, tukiweza kufata maadili mema, ndio tunapata nafasi ya kuvikwa taji linaloonekana la duniani, lakini pia taji la mbinguni. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana familia ya marehemu Jenista ambao wamekuwa na mchango wa kipekee katika kumpa ushirikiano katika maisha yake ya uongozi bila kuwa kikwazo kwake kwa wakati wote. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru uongozi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Spika kwa ushirikiano mkubwa ambao umeutoa kuhakikisha kwamba shughuli hii inakwenda vizuri. Lakini vile vile namshukuru Waziri Mkuu na ofisi yake kwa kazi kubwa ya uratibu. Rais alitoa maelekezo kwamba Jenista azikwe kwa heshima zote na Rais mwenyewe alitoa ndege ya kusafirisha mwili wa marehemu. Tunashukuru kwa usimamizi na uratibu wa rais wetu. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa nakusikiliza pale wakati unaongelea na kutoa maelekezo thabiti ya barabara ambayo imetajwa hapa na Baba Askofu, na makofi mengi ya wananchi yaliashiria kwamba wamekuelewa. Na mimi nitumie nafasi hii kusema kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, yale maelekezo uliyotoa yale, hivi ndivyo waziri mkuu anavyotakiwa kuwa.
Sio waziri mkuu dhaifu dhaifu naye anaenda kulia pale, oh, na mimi nashangaa barabara hii wakandarasi. Huyo sio waziri mkuu tena huyo. Waziri mkuu anapewa tatizo, anatoa maelekezo pale pale. Kwa hiyo na mimi naona raha nikikuona mimi tukikutana na mimi nitakuwa nakuita kwa sababu tu ya Rwanda pale, nitakuwa nakuita waziri mkuu mwandamizi. Baada ya hayo, tunamuomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya dada yetu. Jenista alikuwa rafiki yangu sana. Jenista alikuwa dada yangu. Na masikitiko sana. Lakini tunaomba Mungu ampokee katika ufalme wake, ampumzishe kwa amani. Asanteni sana.